Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Wavuvi wadogo wadogo katika soko la samaki la Feri jijini Dar es Salaam wamesema vifaa wanavyotumia kuvulia samaki havina viwango stahili, jambo linaloathiri sekta ya uvuvi hasa kwenye kuvua samaki na hata kuikosesha mapato mazuri serikali. Wakizungumza na Kurasa leo, wavuvi hao wamesema vifaa hivyo wanavyovitumia haviendani na teknolojia ya sasa ya uvuaji samaki kwenye bahari, na hivyo wameiomba serikali kuliona hilo ili waweze kusaidiwa.
Vyombo tunavyovitumia ni vyombo vya kizamani ambavyo vimekwisha pitwa na wakati, na bahari ya hivi sasa ni ya sayansi na teknolojia. Ni lazima tupate vyombo ambavyo ni vya kisasa kama vile fiber kubwa, trolling, hasa kwa kuinua uchumi wetu sisi ambao ni wavuvi wadogo wadogo. Tukipata trolling inakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu inaweza kusaidia hata kuendeleza chama na wavuvi pia na mapato.
Tuna dhana duni, na sasa ndio uvuvi wa kila miaka mambo yanabadilika. Tunapata tupate zana za kisasa za kuweza kufanya kazi ili kukidhi mahitaji yetu. Una maana hivi sasa tuna vijishipi vidogo, naona bwana vyombo vyenyewe vidogo, hatuendi mbali, nao ukienda mbali hata samaki ukimkuta huwezi kumpata kwa sababu zana hatuna.
Ukiangalia mikopo ya kuweza kupata vyombo ambavyo vya kisasa ambavyo vinawezekana kwamba wewe ukapiga hatua, kwetu inakuwa tatizo. Na ukiangalia vile vile hata maisha yetu ya vitendea kazi tulivyokuwa navyo, ikitokea emergency ya kuzama, hatuna hata chombo cha kwenda kutusaidia kutuokoa. Yaani tuna matatizo wavuvi ambayo yaliyokuwa mengi kutokana na hali halisi kwamba kubwa kwamba wahusika hawatutembelei.